Wamejikusanya wote pale kwenye kibanda changu. Nini? Ameiba, mnavyomkimbiza ameiba, amekataa kuwalipa ushuru, mnamkimbiza nini? Onyeshe, alikuja na migambo wengi wamezingira hii meza. Walivyozingira hii meza nikawaambia sasa mlivyozingira meza yangu mimi namuuzia nani? Sogeeni niuze nyanya zangu. Wakaniambia hauruhusiwi kuuza, tunakupeleka polisi sasa hivi, huyu tubebe hii meza tupeleke. Nikawaambia hivi, meza yangu ambebi. Nilikuwa nimemfungia mtoto wangu mgongoni, wakaparangana na mimi, nilikuwa nimemfungia mtoto wangu mgongoni, haijasaidia. Wakaparangana na mimi, haijasaidia. Wakaburuza meza yangu, wakamwaga nyanya zangu chini, haijasaidia. Wakasema ngoja huyu tumkomeshe. Wakapiga pigia simu gari la polisi ambalo ndio lile pale. Wamelipigia simu wakaja. Wamekuja wakanikuta. Hao mapolisi sasa, amekuja mkaka mmoja mrefu, hata ukiniambia nikuonyeshe na kuonyesha. Alivyokuja huyo akaniambia, dada, hajaniambia hata za saizi wala nini. Dada, unatakiwa kwenye ofisi ya soko. Nikamwambia siwezi kutoka kwenye ofisi yangu, huyo mkuu wa soko ananipotezea muda, nimekuja kufanya kazi, sijaja kuenda kulumbana ofisini. Huyo kaka akaniambia wewe utujui wewe, ngoja nikaite wengine. Akaenda kumuita mkaka mwingine amevaa tena sweta la kijivu, akasema yeye ni askari wa polisi, amekuja kwa sababu nimekataa kumsikiliza mkuu wa soko. Nikamwambia huyo mkuu wa soko na akataa kumsikiliza, kwani nimemkosea nini? Amenidai ushuru nikakataa kumlipa. Amenifuata asubuhi asubuhi saa 2:15 nitoe meza yangu hapa nipeleke ndani. Nimekuja kufanya biashara au nimekuja kuficha nyanya ndani? Basi wakaniambia wewe unajifanya mjeuri, ngoja tukuonyeshe. Wakaniburuza, wakanipeleka kwenye ofisi kwa lazima. Nilivofika nikajikunguta, nikasema siwezi kukaa kwenye hii ofisi, naenda kukaa kwenye ofisi yangu pale pale, ijulikane mimi ndo nina makosa au yeye ndo ana makosa. Basi nikiwa narudi, wakaja wa kaka wawili wakanishika huku, mikono yangu inaniuma, mgongo unaniuma, mgongo wangu wamenipigiza kwenye jiwe hapo chini ya meza pale nyuma. Wamama wakapiga yowe, wakasema mtamuua huyo dada, amekosea nini?
Wamekaa hapo kwa muda mrefu, sijajua nini kilichoendelea tena, wakamuacha. Lakini wakati huo amekuja na makovu, anagaragara chini, lakini waliokuja ni askari wa kiume, sikuona mwanamke mimi. Kwa kawaida ilitakiwa aje mwanamke ndo aje amkamate. Wakati mimi nauliza mbona mmekuja kumchukua nyinyi ni wanaume, wakaniambia na wewe una mdomo tutakubeba. Basi nikaona isiwe shida na mimi nipate matatizo, nikaachana nao, lakini sijui ni askari kweli na ni kwa nini waje wanaume watupu. Hilo pia limenishangaza kuona serikali yetu ya Tanzania inatumia nguvu kwanza kuja kukamata watu sokoni, na ni wanaume ndo wanakuja kukamata watu. Wakawa wanaambia tutampiga pingu. Kwa hiyo mimi sijaelewa.
Kwanza, polisi hahusiki na masuala yanayohusiana na wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hapa Arusha swala la wamachinga sio ajenda tena, bali ni ajenda ya watu wachache. Kila mtu anajua sheria za nchi, na mimi narudia kusisitiza kwamba kazi ya jeshi la polisi ni ulinzi wa watu na mali zao, ulinzi wa raia na mali zao. Lakini kunapohusiana na masuala ya changamoto za biashara, anayehusika ni afisa biashara, wanaohusika ni wakuu wa masoko, na wao wanatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo, sio kwa mujibu wa akili za mtu. Lakini jambo la mwisho kabisa, sisi hatuna polisi wa jiji. Sisi tunatumia mgambo katika kuenforce law.